Naitwa Maryprisca Mahundi, mhandisi. Siku ya leo napenda kumshukuru Mungu nimeweza kuingia katika mji wa mkoa wa Tanga. Lakini niseme kipekee kabisa tunamshukuru Mungu namna ambavyo tumeendelea kufanikiwa katika shughuli zetu za kuhudumia wananchi. Kwa mkoa wa Tanga nimeweza kufika katika bwawa hili. Hili ni bwawa ambalo kama walivyomsikia hapa mtaalamu linalisha maji kwa zaidi ya asilimia 90 kwa wananchi wetu, na ni bwawa ambalo halijawahi kukauka maji, kupungua kina chake. Kwa hiyo niseme tu kwamba awali ya yote napenda kuupongeza uongozi wa mamlaka ya mji wa Tanga pamoja na wenzetu wa RUWASA kwa kuweza kushirikiana kwa pamoja kuona kwamba chanzo hiki kinaendelea kuwa ni chanzo cha manufaa makubwa kabisa, kuona kwamba usambazaji wa maji unaendelea kuongezeka. Mitandao kwa maana ya network za kusambaza maji katika mji wa Tanga umeendelea kuboreshwa, na maji haya haya yameweza kutumika pia kuongeza chanzo kingine kikubwa ambacho kinaendelea kupunguza tatizo la mgao wa maji. Na tunavyoendelea kuongea hapa, tunatarajia kabisa baada ya miezi 2 kuona kwamba tatizo la maji Tanga linakwenda kumalizwa, kwa maana ya kwamba sasa maji hayatakuwa yakitolewa kwa mgao. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasihi tu watendaji wa mamlaka pamoja na RUWASA kuendelea kushirikiana, kila mmoja aweze kufanya nafasi yake. Kama wewe ni RUWASA, basi hakikisha wenzetu wote ambao wako pembezoni mwa miji mikubwa nao wanaendelea kupata huduma ya maji. Kwa wale ambao wapo katikati tayari tunafahamu maji wanapata ya kutosha. Lakini kikubwa zaidi ni kuona kwamba tunaendelea kulinda haya mazingira, tuyatunze haya mazingira. Na katika hili kwa hakika hawa wenzetu wa mamlaka ya Tanga tuna kila sababu ya kuwapongeza. Toka unapoingia kuelekea katika bwawa hili, mazingira yanaridhisha, mazingira yametunzwa. Na kwa kitendo cha kuweza kudhibiti shughuli za kibinadamu kwa mita 500, hili nalo pia ni la kupongezwa na la kuendelea kuangalia kwamba tuendelee nalo zaidi na zaidi, na tuendelee pia kutoa elimu kwa wananchi wale ambao wakati fulani inakuwa ngumu kwao kuona kwamba wanaelekezwa jambo la kuona wanaweza wao kubaki salama kwa uhai, alafu bado wanakuwa wagumu. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wawe wasikivu, wale wote ambao wamekuwa wakipita katikati ya hili bwawa kutoka huko kwenye mapori kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu waache mara moja kupita hapa, kwa sababu kwanza wanahatarisha maisha yao wao wenyewe, lakini vile vile wakati fulani wanatuletea uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo ni vema wananchi wakaendelea kushika haya maelekezo wanaopewa na wataalamu wetu ambao wapo katika shughuli ya kulinda bwawa hili na kuweza kuona kwamba bwawa linaendelea kuwa la manufaa. Mpaka sasa toka limeanza kutoa huduma ni miaka 42, ni umri wa mtu. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna gani watu mbalimbali walioweza kupita katika mamlaka hii ya Tanga waliweza kufanya kwa kila mtu kwa sehemu yake, na sasa hivi tunaendelea kushikishana vijiti hivi. Kama tunavyofahamu hizi kazi ni za kushikishana vijiti, akitoka huyu anaingia mwingine, basi shughuli inaendelea kwenda vizuri. Kwa hiyo niseme tu hongera kwa management ya Tanga UWASA pamoja na wenzetu wa RUWASA Tanga, na tuendelee kuyatunza haya mazingira kama ambavyo ninayaona. Lengo kubwa sasa hivi tunahitaji watu wote katikati ya miji, pembezoni za miji, watu wapate maji safi na maji salama.